Karibu katika Shajara leo ikiwa ni Aprili ya 23 mwaka huu 2021. Ni siku ya vitabu duniani na siku hii ya vitabu ilianza ama iliundwa na UNESCO tarehe 23 ya Aprili mwaka 1995, na lengo kuu lilikuwa ni kusherehekea vitabu mbalimbali pamoja na waandishi na hasa kuhimiza vijana kuendelea kujisomea na hasa kuwaambia pia kugundua raha hasa katika usomaji wa vitabu mbalimbali. Na tutaliangazia hilo kwa kina zaidi tukiwa hapa na Charles Nduku ambaye yeye ni mwandishi pia wa vitabu. Karibu sana Charles.
Nashukuru Laila.
Kumbe kusoma ni raha eh?
Ama kuna raha katika kusoma?
Kuna raha katika kusoma.
Kusoma ni raha.
Karibu sana Charles. Mimi nikajua bana raha iko tu kwenye futari.
Yeah, nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Siku ya vitabu sikuwahi kufikiri kama ipo.
Yeah.
Labda pia wengi pia hawakufikiri hivyo.
Hawajui ya.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Unajua jambo la kusoma limekuwa jambo serious sana. Watu wengi wamekuwa kusoma kwao imekuwa changamoto. Na kuna msemo mmoja unasema ukitaka kumficha mtu weka kitu kwenye maandishi.
Weka kwenye maandishi.
Sasa wenzetu waliliona hilo tangu mwaka 95 wakaanzisha ile kampeni ya tena wao wameinvest zaidi kwa watoto na vijana, kwa sababu wanaamini ukimwezesha mtoto kusoma ndio anakuwa mtu mzima wa kesho.
Ndio.
Kwa hiyo ni siku ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kuhamasisha na kujua umuhimu wa kusoma. Kwa hiyo hayo ndio malengo makuu kabisa, na ukiangalia
Charles, kabla hujaendelea, tulikuwa pia tuwe na Dr. Mkumbo Mitula.
Okay.
Dr. Mkumbo Mitula naona yuko pale tayari.
Mchapishaji pamoja na mwandishi pia wa vitabu.
Karibu tu.
Karibu sana dokta.
Naona vitabu vingi kweli kweli. Unaweza kuja navyo tu.
Au tukusaidie pia.
Okay.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Hivi kidogo
Nashukuru sana.
Naona umekuja na shehena.
sogea hivi kidogo ili aweze kukaa.
Yes.
Karibu sana dokta.
Nashukuru sana.
Bila shaka hapo tutabaki na kimoja.
Bila shaka hakuna shida. Kwa nini kisibaki bwana?
Haya, hivi vyote ni vitabu vya aina moja ama viko tofauti?
Vitabu mchanganyiko. Mchanganyiko.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Tulikuwa tumeanza na Charles Nduku pia ambaye ni mwandishi wa vitabu. Umechelewa kwa dakika kadhaa tu na tulikuwa tumemuuliza
Okay.
Nashukuru sana.
kwa nini siku hii ya vitabu ipo, maana hata mimi sikufahamu, sijui kama Goodluck ulifahamu.
Ndio.
Kwa kweli unaweza ukaendelea pale Charles, alafu tutakuja kwa dokta pale ulipokuwa umeishia.
Okay. Ya, sawa.
Yeah, mimi nilikuwa najaribu tu kueleza kwamba kwa nini tarehe 23? Kwa nini inaadhimishwa kila mwaka tarehe 23 mwezi wa 4? Tarehe 23 ni siku ambayo watu wakubwa sana kwenye historia ya uandishi wa vitabu walizaliwa, wengine walifariki tarehe 23. Kwa ndio maana walichagua kuwa tarehe 23 ndio siku ambayo iwe siku ya vitabu. Mojawapo Shakespeare. William Shakespeare tumemsoma sana kwenye vitabu vyetu hata vya hapa Tanzania, kwenye literature, ushairi, yes.
Ushairi.
Fasihi, kiongozi anafahamu vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio kwa nini tarehe 23. Wale watu waelewe ni siku ambayo viongozi wengi, waandishi wakubwa kwenye historia ya dunia walifariki au walizaliwa. Shakespeare amefariki mwaka 1616, tarehe 23 mwezi wa 4. Kwa hiyo wanaenzi na kuheshimu hii tarehe. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, inakumbusha na kulifanya zoezi la kusoma kuwa zoezi la kufurahia. Na simu ya mwaka huu wanasema share a story. Yani share a story kwa
Yaani inasema
kushirikisha story.
Tushirikishe story ulionayo.
story hiyo.
Yes, na historia unatoka kwenye vitabu mara nyingi. Umeona zamani tulikuwa tunakaa na babu zetu kwenye vikao vya moto vile.
Wanasimulia.
Lakini sasa hivi tunasoma. Kwa hiyo simu ya mwaka huu
Ni share the story.
Share the story.
share the story.
Sasa Mwalimu Mabala anataka kushare na sisi pia story.
Na Mwalimu Mabala pia, kabla hatujaenda kwako Dr. Mitula, tutapata kumsikia kwa upande wake ujumbe wake kwa siku hii ya vitabu. Lakini pia hapo baadaye tutapata kumsikiliza kwa vizuri akieleza umuhimu wa watu mbalimbali kuweza kufahamu masuala ya vitabu. Kwako Dr. Mitula, kumekuwa na utamaduni wa watu wanasema kwamba Watanzania, Charles pia aligusia kwamba ukitaka kumficha mtu jambo weka katika maandishi.
Yep.
Na imeonekana kwamba labda hapa nchini watu wengi hawana utamaduni wa kusoma vitabu. Yaani ukimletea mtu kitabu kama hichi kimejaa hivyo, kama labda mfano
Volume namna hii.
Hicho kikubwa hicho.
hasomei ama hafanyi mtihani, inakuwa ni ngumu kuji.
Yeah.
Kwa nini hii imekuwa hivyo?
Ni kama ndugu amegusa kidogo, ni mambo ya historia. Katika culture zetu, utamaduni wetu wa Kiafrika au Kitanzania, tumezoea kusikia sana hadithi za kusimuliwa zaidi kuliko kusoma. Sasa mapinduzi yanayotokea sasa, Yanasababisha watu tulazimike kusoma, lakini kimsingi ndio huko kunakotokea kwamba hapo zamani watu walikuwa wanapenda kusimuliwa, mababu wanakaa wanasimulia watoto wajukuu, na hata mimi nimesimuliwa na mababu zetu. Kwa hiyo ni utamaduni uliokuwa umeingia ndani yetu. Kwa sababu utamaduni ule unaweza ukabadilishwa kwa mapinduzi mengine. Na ndugu amegusa kitu fulani, labda niguse kidogo pale kwamba kitu ambacho kilisababisha siku hii iwepo ilikuwa ni 1995 ambapo shirika la Umoja wa Mataifa linaloshirikiana na masuala ya elimu, sayansi na utamaduni ndipo lilipokaa kikao.
UNESCO.
UNESCO lilikaa kikao Ufaransa, Paris, na kuweza kupitisha hii siku iweze kuwepo. Na ni kwa nini? Kama alivyosema ndugu kagusa kidogo, kasema kwamba tarehe 1616 tarehe 23 mwezi Aprili waandishi watatu wakubwa walifariki. Mmoja anaitwa Cervantes na mwingine anaitwa Gerintos au walikuwa ni Wahispania, na huyu hapa William Shakespeare ambaye alikuwa ni Mwingereza. Hawa walipofariki, basi siku hii rasmi watu wa UNESCO wakaona tuienzi kwa ajili ya masuala haya. Na kimsingi kuna mambo matatu: kuwalinda wachapishaji, waandishi wa vitabu pamoja na haki miliki zao.
Copyright, yeah.
Na haki miliki zao, haki miliki ndio. Kwa hiyo vitu hivyo viliingizwa katika utaratibu huo, na kwa kawaida ni kwamba siku hii imekuwa ni siku kubwa sana. Na kwa nini imewekwa? Kama nilivyosema, ni kuhamasisha vijana wanaokuja na jamii kwa ujumla tabia ya kupenda kusoma na kuenzi maandiko. Nafikiri hizo vitu ambavyo vimekuwa vimebeba msingi mkubwa zaidi. Labda ningesema sasa sijui nakwendaje, lakini wanasema informally sometimes tunakwenda pasipo. Na kwa mfano hapa kuna mimi ni mchapishaji lakini mwandishi pia. Usomaji unagonga vitu vingi sana. Usomaji unakufanya mtu uwe usio wa kawaida. Kwa mfano mimi nimechapisha kitabu juzi juzi hapa kinaitwa Uchumi wa Bluu. Kitabu cha Uchumi wa Bluu hiki kinazungumzia habari ya uchumi wa bluu.
Na ni sera ambayo imekuwa ikizungumzwa sana muda huu.
Ni jambo kwetu, lakini kimsingi lilianza siku nyingi kidogo.
Jambo jipya
Sasa unaposoma, mimi sio mtaalamu wa uchumi wa bluu, mimi ni msaikolojia na ni mtu ambaye nimesoma mambo ya elimu, lakini leo hii ukiniuliza habari za uchumi wa bluu naweza kukueleza katika hali isiyo ya kawaida. Kwa sababu gani? Nimesoma na nimechapisha pia.
Lakini unadhani kwamba namna ya uandishi wetu inaweza ikawa sababu mojawapo ya watu kuto kusoma vitabu?
Sehemu kubwa sio namna ya uandishi. Kiasi sehemu kubwa sana ni ile utamaduni. Utamaduni na jitihada ambazo hazifanyiki labda kutaka kuwainua watu wapende kusoma. Ile zikifanyika vitu kama hivyo vinawarudisha watu. Unajua watu wakishahamasishwa wanakwenda. Kwa sababu kimsingi elimu zote na watu wote ambao wanajua vitu wanavipata kwenye vitabu. Vitabu ndio kila kitu, kitabu ndio maisha.
Kabisa na vitabu vina faida sana. Mimi nikimsikiliza Dr. Mitula pamoja na Nduku hapa, madini wanayotoa inaonekana kabisa wanasoma vitabu. Haya bwana, tuangalie story ambayo Mwalimu Mabala anataka kushare na sisi kuhusiana na umuhimu wa kusoma vitabu. Richard Mabala ni mwandishi wa vitabu mkongwe sana hapa nchini. Tunakumbuka Mabala the Farmer na Hawa the Bus Driver miongoni mwa vitabu ambavyo yeye ameviandika. Hebu tumsikilize.
Habari za asubuhi, nafurahi sana kupata nafasi ya kuongea kuhusu swala la siku ya vitabu duniani. Tunaadhimisha, sijui tutaadhimisha kwa kusoma au kutafuta vitabu kwa ajili ya watoto wetu, lakini siku ya vitabu duniani inatukumbusha umuhimu wa kusoma. Tunasoma kwa ajili ya kupata cheti cha elimu, na baada ya hapo tunasoma kiasi gani? Dunia inabadilika. Yale tuliyosoma hadi tulipomaliza shule au chuo bado yanatosheleza. Tunasoma mitandao ya jamii, lakini ukipata tweet au kitu kwenye Instagram ambayo inazidi mistari 6, kweli tunaendelea kusoma? Tunasoma kwa kina na kwa upana na kuelewa mambo kwa undani sana. Mimi naona tabia ya matusi mara nyingi katika mitandao ya jamii ni zao la kutosoma. Hatuna hoja. Kama hatuna hoja, basi tunafunika utupu kwa matusi. Vitabu vinatusafirisha, vinatupeleka sehemu mbalimbali duniani. Mimi nimesafiri mpaka Cameroon, mpaka Nigeria, mpaka Papua New Guinea, kila mahali duniani kwa kusoma. Na katika kusoma ninaelewa zaidi. Na nikielewa zaidi, naheshimu zaidi tamaduni za watu wengine, watu wenyewe na tamaduni zao, undani wa watu na kwa nini watu wako hivyo. Vitabu vinatufanya tuelewe masuala mbalimbali kwa undani sana. Hatuwezi kujadili kuhusu masuala muhimu bila kusoma na kuelewa undani wake ni kitu gani.
Vitabu vinatuliza akili kama tumechoka, tuna misongo ya aina mbalimbali, hata dakika 5, hata dakika 10 kabla ya kulala. Dakika 10, kurasa 10, mara siku 30 umesoma vitabu vingapi, kurasa ngapi? Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba labda sisi tumezeeka kama mimi, lakini watoto wetu je? Utajengaje utamaduni wa kusoma bila kuwapa watoto vitabu vya kuwafurahisha tangu mwanzo? Vitabu tunavyowanunulia watoto wetu ni vya kiada au vya ziada? Mara ya mwisho tununua kitabu cha hadithi kwa ajili ya watoto lini? Mara ya mwisho tulimuhimiza mtoto asome hadithi, sio tu afanye mazoezi ya hesabu. Lakini yote haya ni muhimu katika kujenga utamaduni wa kusoma. Hatuwezi kulalamika hana utamaduni wa kusoma kama hatumfurahishi katika kusoma. Kama kusoma ni shule tu, basi nani hawatasoma. Kama wanapewa hizi hadithi za kufurahisha watasoma. Upande wa waandishi, waandishi wanaandika wengi sana wanaandika. Kwa mfano, kuna kundi la vijana inaitwa Waridi, wametoa riwaya sijui vingapi mpaka sasa. Kuna watoto wenyewe wanaandika. Nilishuhudia leo juzi, nilikuwa mgeni rasmi, mtoto amezindua kitabu chake, ana miaka 12. Lakini wangapi tunajua? Maduka ya vitabu yanaweka kipaumbele kwa vitabu vyetu vya Tanzania kiasi gani, ili waandishi wafahamike? Na kama serikali wanatoa kipaumbele gani kwa waandishi kuweza kusoma na kuwawezesha? Angola kwa mfano waliweka sheria kabisa, kila mwandishi anayefahamika aandike angalau vitabu 5 kwa ajili ya watoto, vinunuliwe, visomwe, visambazwe, watu wajue. Mimi wananijua Mabala the Farmer, ndio kwa sababu kipo kinasomwa shuleni. Wanajua nimeandika vitabu 20 vya watoto au riwaya 2, hawajui kwa sababu havionekani. Kwa hiyo mi nadhani inabidi pawe na msukumo mpya wa kuwawezesha waandishi kufahamika na vitabu vyao.
Asante sana Mwalimu Richard Mabala. Mwalimu Richard Mabala amezungumza ya kwake bana kwamba waandishi pia waangalie watoto kuandika vitabu vya watoto, lakini ameeleza pia umuhimu wa kusoma vitabu kwa sababu ukiwa unajadili mambo huwezi kuyajadili vizuri kama una kitabu.
Right.
Maana unakuta huko kwenye mjadala mtu anakuambia ah, hapana hiyo sio hivyo bwana. Unamwambia vipi sasa niambie ikoje?
Huna kitu kichwani.
Kwa hiyo anakuwa yeye anabishana tu bila kutoa zile oneta facts.
Unabisha tu bila hoja.
Yeah.
Kuna swala la uchaguzi wa vitabu vipi vya kusoma au tunapaswa tusome tu chochote?
Yeah. Hapana, unapaswa kuchagua vitabu. Ukianza kwa kuanzia ni kwamba vitabu vina mambo mbalimbali, vina kama nilisema riwaya, kuna vitabu vya elimu mbalimbali, taaluma mbalimbali, kuna vitabu vya kusoma shuleni. Kwa hiyo inategemea unataka kufanya nini. Kwa mfano mjasiriamali anaweza kutafuta kitabu cha ujasiriamali. Kwa mfano sasa hivi shida kubwa ni ajira. Kwa mfano Tanzania sasa hivi shida kubwa ni ajira. Kwa hiyo katika ajira watu wanatafuta ajira mpya au kuna shida za ajira. Kwa mfano labda ndio nikasema nimeanza kitabu cha uchumi wa bluu. Ukisoma uchumi wa bluu unaweza kukuta kuna ajira lukuki ndani ya uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu maana yake ni uchumi unaohusiana na mambo ya bahari. Kuna kule vitu viko vya kutosha. Watu wanahangaika na boda boda huku, wanasema kwamba ni ajira mbaya. Wanahangaika na umachinga, lakini kuna ajira zenye staha ziko baharini zimelala mle. Lakini watu watajuaje kama kuna ajira hizo? Kwamba kuna kazi za kutosha, kuna mahoteli yanahitajika kwenye mameli na kadhalika. Ni kusoma kitabu. Kwa mfano namna gani ya kujua maisha yajayo.
Ndio.
Mfano mtu mzima anataka kwenda kwenye kustaafu, nitajuaje mambo ya kustaafu? Nasoma kitabu kama nimechaandika mimi, inaitwa Ninastaafu Kazi, Sistaafu Maisha. Unajua mambo ya kustaafu. Kuna wanafunzi shuleni wanataka kujua mambo ya utafiti, unajifunza utafiti. Nimechapisha kitabu hiki cha mtaalamu mmoja tena kwa Kiswahili, nimeandika jifunze utafiti, namna gani ya kufanya utafiti. Sasa vitabu ni uchaguzi. Kuna masuala ya ndoa kwa mfano, watu wanapata shida. Nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Msinyimane. Masuala ya ndoa.
Sasa hivyo hicho hicho.
Unakitaka hicho.
Sasa huyu amesikia.
Kwa hiyo msinyimane. Kwa nini msinyimane? Ukifungua ndani ukaperuzi na ukutana na vitu vya namna hiyo. Watu wanaweza kufikiri kwamba ndoa ni za kawaida, lakini ndoa zinavunjika kila leo na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo vitabu kuna uchaguzi. Kuna masuala ya ushauri kwa mfano.
Ndio.
Personal counseling. Mtu anaweza kujishauri wewe mwenyewe.
Ndio.
Namna gani ya kujishauri, maisha yamekushinda, unapata stress, unaona mambo hayaendi, dunia imeharibika, unataka kujinyonga. Unasoma vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna choice.
Ndio.
Hata serikali pia kwa mfano
Kumbe kuna mtu ambaye pengine kitabu kinaweza alikuwa ajinyonge, lakini kitabu kikamsaidia.
anaweza akasijinyonge kwa sababu ya kitabu kabisa.
Kinamsaidia.
Kumbe.
Ndoko pia umekuwa mwandishi wa vitabu na bila shaka hivi karibuni unazindua kitabu kinahusiana na masuala ya jinsi mtu anavyoweza kujinadi mbele ya watu.
Yes.
Vitabu kama hivi katika uandishi wake inaweza ikakuchukua muda gani ama ni taswira aina gani unaweza ukaichukua katika kuandika?
Okay, kwanza asante. Mimi nazindua kitabu tarehe 25. Kwa hiyo brother inabidi uwepo.
Ndio.
Na doctor hapa.
Mimi niwepo.
Na doctor hapa. Kwa hiyo timu hii ikiwepo, yeah.
Kuna chakula?
Chakula kitakuwepo.
Kuna chakula?
Yes.
Kitabu chenyewe ni chakula cha akili. Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo inachukua muda of course, kwa sababu kwenye kitabu tunatamani sana kupata ile mental picture, yani picha ya akili ambayo unatamani mtu aanze mpaka amalize.
Sawa sawa.
Kwamba akianza hapa amalize na kitu gani. Kwa hiyo maandalizi mwaka mmoja, miaka miwili, unafanya research, unafanya tafiti na vingine, unajua mimi ni vingi naviandika kwenye zaidi kwenye experience yangu mimi. Kwa hiyo natamani pia vijana wenye experience ya kwangu ambao wanaweza kuwa na mwanzo mgumu sana, bora tuna confidence ya kuweza kwenda mbele. Kwa hiyo kama Mabala alivyosema, sometimes hata usomaji ni jambo la tabia. Yaani ni ngumu sana na daili leo kumwambia mtoto wako asome kitabu wakati wewe hajawahi kukuona unasoma kitabu. Unanielewa? Na watoto wanajifunza zaidi kwetu sisi wazazi wakituona tunafanya kuliko tukiwaambia tu afu sisi tufanye. Sasa unamwambia asome wakati una busy na simu muda wote. Kwa hiyo naye anatamani simu kwa sababu anaona simu is something interesting. Lakini mtoto anaigiza muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo ukishika kitabu na yeye anatamani na mimi nataka kama baba na mimi nisome. So kwa sisi wazazi tuna nafasi kubwa ya kuimpact jamii yetu hii, hawa watoto waweze kusoma, wawe na hiyo tabia kusoma.
Kuwaambukiza.
Na kuna mtu anasema kama hujawahi kupenda kitabu kusoma, kama hujawahi kupenda kusoma, maana yake hujakutana na kitabu chako sahihi. Yaani kama hujawahi kupenda kusoma, bado hujakutana na maandishi yako sahihi.
Sahihi.
Ndio kama daktari alivyosema, interest yako wewe ni ipi?
Ipi eneo lako ya
Yaani unapenda kitu gani?
Kama Good Luck tumeona interest yake.
Tushaona kazi yake hapa.
lakini labda inawezekana huyu interest yake ikawa kwa nini wanandoa wanatoka nje. Anyway, mambo ya namna hiyo inategemeana.
Nategemea lakini.
Inategemeana.
Yeah.
Maana mimi naweza nikapiga pia kote kote.
Kote kote. Alafu pia vyote ni vya muhimu pia. Hata msinyimane, mambo ni ya msingi.
Ni mambo ya msingi sana.
Sasa mimi namuunga mkono ndugu kwamba anachosema ni inategemeana na mtu eneo lako.
Ndio.
Na pia inategemeana na uhitaji wa halisia. Unajua kuna vitu vingine ni kama sindano tu. Unapoenda hospitali unaweza kuta unachomwa sindano katika ugonjwa, hutaki kuchomwa sindano lakini inabidi uchomwe ili upone.
Bwana, yeah, sure.
Kuna mazingira fulani inabidi usome tu kitabu kwa sababu unahitajika kusoma ili uelewe.
Unalazimika.
Ndio.
Jamani, kitabu ni maisha, ni kitabu ni burudani ya ajabu sana. Ni kama vile unasafiri, you are moving, eh? Yaani
Yeah.
Hata Mabala pia amesema amesafiri nchi nyingi kupitia vitabu.
kupitia kitabu dunia nzima iko mikononi. Watu wenye akili timamu, watu wenye uwezo wa kuongoza nchi, watu wenye uwezo wa kisiasa ni wale ambao wamejaa material, vitu kichwani. Na wanapata wapi? Kupitia kusoma. Utapata wapi? Ukitaka umbea umbea ukachukua chukua vitu vya udaku kama alivyosema Mabala pale na ndugu yangu hapa anazungumza na kaza. Unaweza kukutana una vitu vipande vipande tu vya umbea umbea vya kuzusha zusha. Lakini kimsingi kitabu kina kila kitu.
Ndio.
Kina maisha ya watu. Kitabu kina liwaza, kitabu kina fariji, kina ponya. Kitabu ni tiba. Kitabu ni maisha, kitabu ni uongozi. Nafikiri hiyo linaeleweka. Kwa hiyo mimi namuunga mkono ndugu anapozindua kitabu tutakusupport bwana.
Kabisa kabisa.
Karibu sana kiongozi.
Tuko pamoja.
Karibu sana.
Nashukuru sana dokta. Na kwa jinsi dokta ulivyozungumza, kama kuna mtu atakuwa kuanzia sasa hatasoma kitabu basi sijui tutafanyaje tena.
Yeah.
Maanake umezungumza vizuri na kwa hisia.
Amezungumza pia kwa hisia.
Ehe. Sasa kuna suala la ambalo wewe umesema unakwenda kuzindua kitabu chako, labda tu brief, kinahusu kitu gani?
Okay, kitabu kinahusu namna ya kujiuza, how to sell, namna ya kujinadi. Ndio sasa kizuri sana.
Kujinadi.
Namna ya kujinadi wewe mwenyewe.
Ndio.
Unajua vijana sisi ambao tunakuwa kwenye career zetu, tumetoka chuo, kuna maeneo mengi kwenye interview, kwenye usaili, umeelewa? Kwenye vikao, umeelewa? Maeneo mbalimbali unakutana na mtu kwenye lift.
Ni kweli.
Ndio Mheshimiwa Rais ukutana naye, Mheshimiwa Samia kwenye lift. Mnapanda naye lift moja. Lift ni sekunde tu zile, dakika moja. Unawezaje condense
Kuzitumia zile
Eh.
agenda yako ikakuelewe pale pale?
Kwa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, mimi sio nafika pale unaambia Mheshimiwa Rais, unajua mimi nakukubali sana. Sasa unapoteza muda unajua.
Unapoteza muda
Eh.
Yeah, kwa hiyo kinahusu namna ambavyo vijana tunaweza kujieleza kwa vile ambavyo sisi tunavyo ndani yetu. Vijana wa Tanzania wana vitu vingi sana vikubwa mno. Lakini sometimes changamoto imekuwa kubwa kwenye namna ya kuvifikisha kwa watu wavielewe kwa muda mfupi.
kwa muda mfupi.
Mambo ni mengi, hatuna muda wa kumsikiza mtu dakika 10.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinasaidia mtu kuweza kujinadi, kujisimamia, Kuamini kwenye kila alichonacho.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitabu cha namna hiyo ambacho kinamfaa kijana yoyote na mtu yoyote ambaye yupo kwenye kutamani kukua kwenye level moja kwenda level nyingine.
Ndio.
Kwa sababu mshindani wangu mimi ni mimi wa jana na mimi wa kesho.
Kabisa kabisa. Asante sana. Ni jambo zuri sana hilo na la msingi.
Wa kesho.
Dokta, tunalalamikia sana utamaduni kwamba bana sisi hatuna utamaduni wa kusoma kama wenzetu labda wazungu na vitu kama hivyo. Huu utamaduni ambao tunalalamikia ni kweli ni utamaduni, na kama ni utamaduni tunaubadilisha vipi?
Ni kweli ni utamaduni number one. Na pia mazingira tulionayo, lakini tunaubadilisha vipi? Nadhani hilo swala la msingi. Tunabadilisha kupitia jitihada za sisi waandishi, wachapishaji, serikali, maktaba, kwa mfano maktaba kuu au maktaba kwa ujumla.
Ndio.
Vitu hivyo vikikusanya pamoja tunaweza kufanya kitu sio cha kawaida. Kwa mfano katika maktaba kuu watu wanaoenda kusoma sana pale maktaba kuu wengi ni watoto wa shule, wanafunzi na wengi wanapenda kusoma sana wakati ule wa kujiandaa na mitihani.
Ndio.
Ndio wanaingia sana, unakuta watoto wamejaa, wanafunzi wamejaa. Na wengi kuanzia shule ya msingi, sekondari kupanda juu wale ndio wanakutana na, lakini watu wazima kama kaka hapa na mimi na watu wachache mno wanaenda pale wanasoma gazeti kidogo, labda lazima kitabu anaondoka. Ni watu wa kutafuta. Lakini kama maktaba zitafanya jitihada, mimi ningekuwa nafanya kazi maktaba leo. Of course maktaba ni mimi ni mbia wa maktaba na niko pale ni sehemu ya members, lakini nasema maktaba ingeweza kujiongeza, kutengeneza maktaba hizi, kwa sababu watu wanataka vitabu.
Ndio.
Kaka atatoa kitabu, lakini watu wanapataje vitabu mikoani na vijijini? Watu wanalia, wanataka vitabu, wanataka lishe. Si kama watu hawapendi vitabu hivyo. Pia vitabu haviwafikii. Bookshop wanazosema bala zile maduka ya vitabu ni machache mno yanauza vitabu na hayafiki maeneo mengi. Mikoani unaweza kukuta mikoa mingine haina maduka kabisa ya vitabu. Lakini mimi nasema kama maktaba na serikali ingeamua kila kata katika zile serikali za kata wakafungua chumba kimoja cha angalau cha maktaba kwa kila kata. Nakwambia hivi, huu utamaduni unawezekanika, na serikali ikapiga chapuo, tukaandika vitabu kama cha huyu bwana kinavyovuta. Vitabu vya namna hivi vinavuta hisia za watu na vinafundisha mambo ya maisha, mambo ya kilimo, mambo ya ufugaji, mambo ya nini, na wataalamu wakawa wanaelimisha.
Ndio.
Usomaji unawezekanika.
Na tunakuwa na jamii ambayo iko vizuri kwenye ufikiri.
Yes, inawezekanika. Vitu hivi ni kuhamasishana. Elimu ni kuwaeleza watu wakaelewa, na ndio jukumu la viongozi, jukumu la wasomi wote kama kaka hapa na waandishi, na jukumu la wachapishaji wote.
Ndio.
Sisi wote pamoja kama timu tunaweza tukafanya. Na Azam Morning Trumpet.
Hakika. Na ndio tunafanya hivyo.
Na ndio tunafanya.
Asante sana. Charles, kwa kifupi pia ujumbe wako siku hii ya vitabu ni nini kwa jamii?
Ujumbe wangu mkubwa sana, mabadiliko haya aliyosema kaka hapa tunayapata kuanzia kwetu sisi wenyewe. Kabla hata ya serikali kufanya, sisi tuanze kwenye level ya familia kabisa. Sisi kama wazazi tuanze kusoma, watoto watuone tukisoma, kwa sababu kusoma ni tabia. Mabala kasema ni tabia tu. Unaweza ukasoma peji moja leo, kesho peji nyingine, kesho peji nyingine, mwezi mzima na kitabu umeshamaliza. Kwa hiyo ukiwa na target ya kusoma kitabu kimoja kila mwezi, maana yake ni kwamba unasoma vitabu 12 kwa mwaka. Ukisoma vitabu 12 kwa mwaka uko mbali sana. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu mkubwa ni kwamba tufanye zoezi la kusoma, na zawadi pia za watoto tunazopeleka kwa watoto. Wewe unapeleka zawadi gani?
Ndio.
Unapeleka zawadi tu biskuti kila siku au unapeleka vitabu sometimes? Kwa hiyo vyote hivyo ndio vinaweza kubadilisha jamii yetu na tukawa kwenye sehemu sahihi zaidi.
Asanteni sana.
Asante sana. Asante Charles, asante pia Dr.
Mimi hichi nabaki nacho.
Aha, nashukuru sana.
Kwa na mimi hapa nafanya uchaguzi.
Asante sana.
Unafanya uchaguzi.
Sijui niondoke na hichi. Asanteni sana. Tunahitimisha hivi katika Shajara tukiwa tunazungumza na Charles Nduku, mwandishi wa vitabu, pamoja na Dr. Mkumbo Mitula ambaye yeye ni mchapishaji pia na mwandishi wa vitabu, lakini tulimsikia pia Mabala, anafahamika kama Mabala the Farmer, lakini ni Richard Mabala, mwalimu huyu mkongwe kabisa, lakini mwandishi pamoja na mchapishaji wa vitabu, akizungumza pia umuhimu wa kusoma vitabu na umuhimu pia wa siku hii ya vitabu. Hii ni Shajara, tunahitimisha hivyo. Naitwa Hilda, niko na mwenzangu Goodluck. Bado tunaendelea nawe katika Morning Trumpet.